Mechi ziko nyingi, Yanga kila mechi yake ni finali bro. Yaani Yanga kila mechi unamuona anatolea kweli macho. Yaani tunaona Yanga wanataka kweli kombe na kweli kombe wanalipata. Sisi tu focus kwenye vitu vingine. Yaani mimi sasa hivi ninachokiomba Mungu, tu focus tusije tukapata uzalisho na Yanga. Maana tukutana na Yanga kwa mpira kama huu tunaocheza sisi hatujielewelewi, tusije tukaja kudhalilika.
Kwa hiyo Simba hawajielewi
Kwa sasa hivi haieleweki. Simba haieleweki. Mimi nawaambia washabiki wa Simba, tutoka kumlaumu Kibu, sasa hivi tunamlaumu Boko, tutaja kumlaumu Aishi Manula, tutaja kumlaumu Sisa wadogo, tutalaumu kila mchezaji.
kwamba leo
Ila sisi Simba kuna sehemu tunakosea.
wewe unahisi mnakosea wapi?
Tunagombea fito moja afu tunagombea fito afu tunajenga nyumba moja.
Unamaanisha kwamba
Au utajua wewe, lakini kwa Simba hapo hapo. Jenga nyumba moja fito.
Simba mnagombea wapi?
Yaani kwamba kuna wakati wewe utamlaumu Sawadogo, kwa nini kacheza vile kile kiwango? Alikuwa anacheza wapi? Amesajiliwa, anataka pesa, ameletwa pale, aache pesa. Hata kama wewe utakataa pesa, huwezi kukataa. Huko kwenye timu ambayo ucheze utakataa kucheza. Kwa hiyo sisi bado tunalaumu viongozi wa juu kwamba hawako serious na timu. Sijui wanataka nini. Sisi yaani tunashindwa kuelewa wanataka nini. Simba wanataka iweje? Mwisho tunaona kama timu wanaisusia, mara timu ifanya baya waoni. Timu ikifanya vizuri utaona wanakuja kwenye nini, kwenye klabu kuweka ahadi, sio milioni 3 sio shilingi ngapi, lakini yote hizo wanatuongopea na pia wanajiongopea wao. Sisi washabiki tunataka mapenzi, wao wanataka pesa. Sisi hapa tunaweza tukasema mapenzi kwa Simba, tuna mapenzi kwa wake zetu. Wao watapata pesa wapi? Wasete unafiki, wasikae kuongea maneno matupu, wafanye kazi, waweke watu. Watu wamewaamini kwa viongozi, wapambane kwenye uongozi huo huo, walete mafanikio kwenye Simba. Simba tuna miaka karibu 80, Simba ina miaka mingi, hamna chochote cha kujivunia. Uwanja tu tunashindwa, uwanja kujenga uwanja tunashindwa. Uwanja huko kaacha nani lagi hata kwa majukwaa tunashindwa. Kwa hiyo tumekaa kila siku, leo kila siku tunajenga timu, kila siku tunajenga timu. Yaani kila msimu Simba wanajenga timu. Mimi nakwambia msimu ukiisha Simba wakasajili wachezaji kama 10 wakasajili. Hapo sasa kutakuwa yale yale. Sisi tupambane. Kama inafika stage tunaamua sisi Simba hatuwezi kuweka msuli na watu wengine. Basi tuweke timu kwenye vijana. Yaani kwamba tuwe tunaeleweka. Yaani kwa sababu kama timu kwa mfano ukichukua kwa sababu Simba pia tunaangalia duniani Ulaya huko. Unaona timu unaona kama kwa mfano Manchester wana principles zao. Kwamba wao mastar star atakuja kwa Manchester. So kwamba star atoke huko aje pale kwa kwenye nini star Manchester. Kwa hiyo sisi tu focus na ambapo tupo. Tumeanza vizuri. Sisi Simba enzi za marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko Hans Poppe. Kasajiliwa Chama Simba tulikuwa tumjui Chama. Walikuwa mtu akuja anamjua Chama kabla hajaja Simba. Tulikuwa tumjui Chama sisi. Tumekuja kumjulia Simba. Leo sisi Simba ndio timu ambayo inaongoza kutaja wachezaji kuongeza bei sokoni. Yaani tunamtaka mtu fulani basi ataongelewa huyo, mwisho siku hawamleti. Tunataka mtu fulani, yani tumekuwa watu elewa siasa nyingi. Sijui tunataka nini. Kikweli mimi nasema kuna wakati yani kuna vitu vingi sana tunavikumbuka sana, vitu vingi sana. Unajua kuna wakati watu wakisema maneno mengi sana, alafu sasa kuna vitu vinatokea, kuna wakati unajua kwamba sisi tulikuwa tuna shida. Sababu kuna wakati tulikuwa tunaaminisha kwamba kina wale wameondoka watu wa nini wanafiki na Jumatatu ambao wameondoka pale Simba ni wanafiki, sijui hawataki nini. Lakini mwisho wa siku mbona vitu kila siku vinaendelea hivi hivi Simba kila siku kila mtu atakuwa kila mtu kwenye Simba atakuwa mnafiki. Sisi Simba tuangalie tunakosea wapi. Kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu ambapo hawezi amwachie mwenzake anaweza, kila mtu afanye majukumu yake. Tusije tuka tunaingiana majukumu. Kama wewe mwekezaji baki kwenye mwekezaji, kama wewe mtendaji baki kwenye mtendaji, kila mtu afanye kazi yake. Lakini mwisho wa siku Simba leo tuna makocha sijui wanne pale Simba. Makocha kibao tunao makocha pale. Kiasi yani alieleweki kwamba tupo vipi. Leo hii tunamwona kocha leo. Kwa mfano kama tukiongea mechi ya leo. Mimi mechi ya leo kiukweli namlaumu kocha mechi ya leo. Sababu kuna wakati yeye ameweka viungo kushindana na Azam. Azam walikuwa na viungo wagumu zaidi. Bila kufanya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku akitibu mpira mtu kamfikia banka achukua mpira kaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi kocha achokufanya toa, punguza viungo, ongeza winga. Ukiongeza winga itakulipa kwa sababu Azam itabidi ufungue uwanja, watu watakimbizana. Lakini mwisho wa siku kocha maamuzi magumu kufanya, maamuzi magumu kufanya. Sisi mimi nasema Simba, Boko mimi sina dili naye kwa sababu Boko yenyewe mtamlaumu, lakini kwenye mazoezi anaonyesha Boko. Kwenye mazoezi kwenye Boko kwenye mazoezi anaonyesha, ndio maana anapangwa. Kwa sababu sio kwamba mwalimu tu anaamua na kaenda chumbani na anampanga Boko, hapana. Mazoezini anaonyesha mazoezini. Bado Simba mimi nakwambia kitu kimoja.
Na mpasa kama Boko si hatuna. Yaani hata John Bereke bado ni mzuri akiwa ana mtu mwingine. Na ndio maana alivyoingia John Bereke akati na nani? Na nani huyu Kibu na nani Kiombo. Kwa sababu yeye ni mzuri akiwa na forward mwingine. Mwingine aruke amweke mipira chini aende. Lakini sasa Boko bado yani kwamba yeye bado uwezo anao na hana mwingine wa kumsumbua naye anamsumbua. Sisi Simba, uongozi wa Simba tunafeli, vijana wako wapi? Tunashinda kutoa kijana bia aja timu kubwa tunashindwa miaka mingapi? Sisi Simba viongozi wetu wanafeli, viongozi wetu. Kiukweli tunalaumu viongozi. Naomba tu mechi zilizobakia tupambane, tuangalie nafasi ya pili, tupate nafasi ya pili, kama tuna klabu bingwa tutaenda, kama hatuendi basi acha tutukane, kwa sababu hata Yanga enzi hizo wanaitwa Utopolo walikuwa kweli majina yale yanashika kwa sababu gani? Timu ilikuwa iko vibaya. Kwa hiyo sisi tutegemee sasa hivi majina mengi yatakuja.
Mechi inayofuata na Vipers.
Mechi tunaenda ugenini, tunaenda kwa watu bro. Tunaenda leo, tunaenda wapi? Uganda, si ndio? Tumecheza na Shabalala Oroya, tumecheza na nani na Shabalala kwa Mkapa hapa na nani wale Raja. Tumecheza Shabalala leo hapa na Azam. Ndio tunakucheza Shabalala tena huko. Kwa hiyo tunaangalia tu watakapoamka watakuwa vizuri kiasi gani, lakini mimi kiukweli kwenda tu, yani kwa sasa hivi hapo tulipofika Simba makundi tumestahili, pia panatosha. Tukivuka ni extra tu. Lakini mimi binafsi naona kama pale tumedeserve kufika na panatosha kufika.
Baba, zungumzia uongozi, hamna kitu. Sasa mgeni
Shukrani.
Asante sana.
anataka baba mzee.
Nyie zinazofuata mnatoboa.
Wale wauza wakusanya ushuru hawezi kufanya chochote. Sisi ni wananchi, tutaona kesho.
Uzuri watakuwepo.
Pale kuna Profesa Litonabi, kuna Engineer Hersi Said, kuna msemaji anaitwa Ali Kamwe.
Hao wanawapa nini Young Africans?
Yanga anatupa raha. Ukiwa nyumbani wanakupa raha, ukiwa sebuleni wanakupa raha, ukiwa wapi wanakupa, hata kwa mpenzi wako wanakupa raha.
Nani anakupa raha hivyo?
Yanga oh, JSM huyo.
Anakupaje?
Yaani unaposhinda Yanga mimi nakuwa na raha. Kwa sababu JSM wekeza mzigo na mzigo kwa unafanya kazi. Uwekezaji umekuwa mzuri. Rais tunaye. Timu gani yenye rais kijana kama Yanga? Wana marais wa mkopo wanaita rais wa hiari wa kupewa. Kuna rais wa kupewa? Kule uwanja wa Bunju kule kuna rais wa kupewa kule.
Anaitwa nani jina lake?
Sio kutaja mtu jina lake hapa. Wewe lakini mjua kwa ndugu zetu kule. Yupo.
Kwa mnawaambiaje ndugu zenu?
Tunawaambia ndugu zetu kwamba kipindi chao cha kutawala kimeshapita. Wasubiri, tukishachoka tutawaambia jamani, na nyinyi endeleeni.
Wanaelekea kimataifa dhidi ya Vipers kwa mwendo huu mnaouona vipi?
Hata wasiende.
Kwa Simba wanaenda kutia aibu taifa. Wanakwenda kulitia aibu taifa.
Kocha si anaijua ile timu Vipers.
Vipers wengi walikuwa wanasema Manzoki wa kwao. Sasa kesho wanasema Vipers wamweke Manzoki sasa. Sio mweke Manzoki sasa asaidie. Lakini kwa Vipers hawatoboi. Mimi mwenyewe nakata tiketi na kwenda Uganda. Kwenda kuangalia wanachokifanya.
He, tena unaenda Uganda kufanya nini?
Nitaenda kuwashangilia, si ndugu zangu? Kwa support.
Wewe una lako unafuata.
Eh?
Wewe kuna jambo unalifuata.
Hapana. Unajua unapokula kichapo ndugu yako, adui yako anapokula kichapo, muombee aendelee kuchapwa hivyo hivyo.
Ili wewe
Ili wewe ufurahi.
na nyie safari yenu
Tuje kama mzalendo na washauri nini Simba kipo aboreshe ili
Simba ana uzalendo babu, mimi siwezi kuonyesha uzalendo kwa sababu hata nyumbani kwangu mke wangu mimi au ndugu yako yote sio Simba, haiwezi kuisema vizuri Yanga, lazima aseme vibaya. Kwa mimi ni mzalendo kwa sababu zipi?
nyie sio maadui ila ni watani kidogo.
Sisi sio adui, lakini mambo ya mpira tu haya.
Msaidie mtani wako kipi aboreshe.
Anaenda kimataifa na Boko.
Tutamsaidia nini? Na kati yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Mtu hawezi kujisaidia, utamsaidiaje?
Oh, hamna msaada kwa Simba.
Hatuna msaada na yeye, acheze game zake, kama atashinda mechi zake.
Wapigwe.
Arudi kesho huyu. Huyu rudi kesho, arudi huyu.
mtakutana naye tena dabi.
Nani yeye? Tunamsubiri sana, walisogeza mbele.
Awepo kesho huyu. Namnaye sana.
Tunamsubiri sana, sisi tupo hapa hapa. Tunamsubiri huyo kesi, huyo Simba. Tunamtaka hata leo, hata kesho aje.
Jamani kesho mtafute huyu, mimi nakushauri.
Kama anaweza. Huyo Simba kama anataka kesho aje.
Kesho mumtafute huyu.
Aje hata kesho.
Huyo Simba hata kesho atie timu uwanjani.
Nasemaje huyu kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka mtangazaji, Simba alishakutoa timu uwanjani hapo.
Dada. Dada huyu kesho mumtafute huyu.
Akakimbia Simba hapo. Unakumbuka?
Mimi natoa ushauri.
Akakimbia kimbia, ujanja ujanja, mwisho wa siku alivyokuja akapigwa.
Kesho mumtafute huyu.
Unakumbuka?
Shukrani sana, kila la heri.
Mungu awabariki. Mimi naitwa Mjomba kutoka Mwanza, nimetoka Mwanza kwa ajili ya hapa.
Ila mjomba amecheza show.
Asante.
Niko vizuri. Simba.